Nikisoma maandiko pale tukianza na Matthew chapter 10 verse 40, kuna maandiko yanasema kwamba hapo wapokee nyinyi awapokea mimi, ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii, na mtu yote atakaye kujulia mmoja wao kikombe cha baridi, Biblia inasema kwamba hakika haitafanya nini? Haitampotea kamwe wala hataipungukiwa. Ukiangalia hapa ni baraka za Mungu direct kupitia watumishi wa Mungu. Yeah? Unaweza pokea baraka za Mungu kupatia mtumishi wa Mungu kikombe cha maji. Hizo ni baadhi ya baraka za Mungu, na nitakuwa tunaangalia kitabu kingine pale tuchambue hapo First Samuel chapter 17 verse 1. Tutaangalia habari za mtu anaitwa Elijah na mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke alikuwa hana chakula, mwanamke ambaye alikuwa anakula chakula chake cha mwisho. Kuna zile baraka za Mungu unaweza ukapokea through watumishi wa Mungu direct. Yeah? Unapokea hizi baraka yani kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Yesu hapa anaongelea kwamba atakayempokea mwenye haki, atakayepokea nabii kwa nabii, atakayepokea mtu mzuri wa Mungu basi na kumpatia kikombe cha maji baridi, kikombe cha maji baridi. Biblia inasema hakika ya kwamba haitaweza fanya nini? Haitaweza kumpotea. Atakayemkujulia mkono kikombe cha maji baridi, hakika haitampotea. Isaiah chapter, hiyo ni Matthew chapter 10 verse 40. Ukisoma kitabu cha First King chapter 17, nilikuwa na hiyo maandiko katika one on one leo ni ya kwamba niliangalia habari za mtu anaitwa Elijah. Elijah alifika mahali akachoka na safari akiwa ametishiwa na mtu anaitwa Jezebel, maana alikuwa ametoka, akafika mahali sasa akawa amechoka sana. Bible inasema Elijah, basi Mungu akamwambia enda Sarepta, kijiji kimoja kule, nimeandaa mwanamke mjane akulishe. Nataka uangalie vile mambo inakujanga, na hapo ndio nataka tushike point hapo katika hii sasa. Enda katika Sarepta, kijiji kinaitwa Sarepta, kule nimeandaa mwanamke mjane ambaye atakulisha. Na Elijah akaondoka na akaenda. Lakini nataka uangalie vizuri katika hiyo 17 vile naongea kwamba maajabu ni kwamba yule mwanamke ambaye Elijah anaambiwa na Mungu amemwandaa aende akamlishe ni mwanamke ambaye ana chakula na alikuwa anaokota kuni apike ajipikie pamoja na mtoto wake na wafe. Yaani angalia vile Mungu anaongelesha huyu mtumishi wa Mungu. Anaambia nimeandaa mtu akulishe. Elijah hapa ana chakula, Elijah hapa ana njaa, Elijah hapa anasikia maisha imeenda vile hakuwa anafikiria, maana kule ametoroka kule anaogopa Jezebel. Lakini angalia vile Mungu sometimes Mungu anga anaongea kinyume na mawazo ya mwanadamu. Mungu anaweza akaongea vitu vile mwanadamu ambao fikiri. Na alipoenda alipata yule mwanamke kwenye kiwanja akiwa na mwanae. Akamwambia sasa enda ukanipikie nikule. Kwanza alimulisha maji na akienda akamwambia lakini ukirudi basi nikujie na mkate. Yule mwanamke akamwambia mimi mtumwa wako, sisi tuko na kaunga kamwisho na nini nyingine na kachupa kamwisho ya mafuta, na tuko hapa na mwanangu ya kwamba tunataka kujifanya nini, tujipikie na tukule na tufe. Lakini Bible inasema nini? Nataka waangalie blessings through giving, ama baraka ambazo zinapatikana kwa watumishi wa Mungu. Baraka ambazo ziko ndani ya watumishi wa Mungu, kando na kuwapatia kutoa zile dhabihu kwa madhabahu, kando na kutoa zile sadaka zako, kuna baraka zingine ambazo zinakuanga pale ndani ya watumishi wa Mungu ambazo zimejificha, ambapo na watu wajui. Kumbuka Mungu anaambia, nataka ushike point hapa. Mungu anaambia Elijah kwamba enda katika Sarepta, nimeandaa mwanamke ambaye atakaye kulisha. Alafu Mungu anajua vizuri kabisa mwanamke ambaye anaandaliwa si tajiri. Labda Elijah alikuwa anafikiria kwamba akienda Sarepta atapata mwanamke tajiri, atapata mwanamke ambaye ako na kila kitu. Lakini maajabu ni kwamba yule mtu ambaye anaandaliwa akamulishe Elijah, yeah, ni mtu ambaye ako na chakula cha mwisho, unga ya mwisho na hana kitu kingine ya kufanya. Yaani ni mtu ambaye alikuwa hivyo, ana chochote, ako hivyo na ako hivyo, basi na Elijah akaondoka na akaenda. Yeah? Lakini huyu mwanamke kile napenda kwake alitii zile instruction ambayo alipewa na Elijah kwamba enda tu uniletee maji, na basi ukienda pale usisahau kuniletea mkate. Biblia inasema nini? Inasema alimwambia, mimi na mwanangu hatuna kitu hapa.
Ni chakula tumebaki unga na kamafuta, ya kwamba tunataka kufanya nini? Tunataka sasa tuweze kukupika na tukule, yeah? Tukule na tufe. Hivyo ndio maandiko yanasema. Ndio tuko sawa. Tukule na tufe. Basi hivyo ndio Elijah yule mwanamke alijibu. Huyo anasema, lakini akasema sasa, kwa sababu umesema hivyo, mimi nitaenda. Biblia inasema alipokubali aliambiwa na Elijah kitu kimoja, enda ufanye hivyo, lakini ujue ile pipa ya unga na ile kachupa ya mafuta haitaisha. Biblia inasema kwamba akaenda na akatengeneza na akamletea Elijah kwanza. Angalia, service ya kwanza haikuwa ya mwanae, service ya kwamba haikuwa ya mtoto wake. Yeah? Kuna blessings ambazo zinapatikananga ndani ya watumishi wa Mungu ambazo zimejificha pale na watu hawana ufahamu wa hizi baraka. Kuna baraka zimejificha pale tu ndani ya watumishi wa Mungu tu through hiyo giving ama kupea mtumishi wa Mungu kikombe cha maji tu. Kuna blessings ambazo zimejificha. Nataka uangalie ni kitu gani kili happen after yule mwanamke kusikiza vile Elijah anasema. Bible inasema nini? Elijah akamwambia sasa ile pipa ya unga na ile chupa ya mafuta haitaisha mafuta. Na Bible inasema after kupika basi hakuna kitu ilipunguka kwa mafuta wala kwa unga. Akaendelea. Na haikuishia hapo. After kutoka pale Biblia inasema nini? Yule mwana wa yule mama, maana alikuwa ni mwana tu peke yake, akafa. Angalia yule mwanamke vile baraka zilikuja. Baadaye mtoto wake akafanya nini? Akafa. Na yule mtu wakati yule mtoto wakati alikufa, bado tu akamuita Elijah. Kumbuka ule wema alifanya, kile kidogo tu alipeana. Yule mwanamke hakuangalia ati niko na pesa ngapi, hakuangalia ati niko na nini, alimpatia tu just kile ambacho ako nacho. Kuna baraka zingine haziwezi kuja mikono mitupu. Kuna baraka zingine ambazo haziwezi kuja hivi tu, ati ukiwa hivyo tu zikuje hivi. Lazima kutakuwa na kutenda kitu. Lazima kutakuwa na kubadilishana something pale katika zile baraka. Baraka za Mungu huwezi ukazinunua na huwezi ukauziwa baraka na mtumishi wa Mungu. Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu ambao utahitaji kufanya wewe mwenyewe. Kuna baraka zingine zinakujanga kwa ukarimu wako. Kuna baraka zingine zinakujanga automatic. Just unajua Yesu anasema aje? Atakayempatia kikombe ya maji. Hiyo ni kitabu cha Matthew chapter 10 verse 40. Atakayempatia kikombe cha maji ya baridi, hakika hata si chakula, hata si vazi, hata si nguo, just kikombe ya maji baridi tu, hakika haitafanya nini? Haitampotea kamwe. Atakayempatia nabii, atakayempatia mwenye kusudi mwenye haki, inasema kwamba haitampotea kamwe. Bible inasema vizuri ya kwamba wakati huyu mtoto alikufa, basi yule Elijah tu yule akaitwa tena. Na alipokuja akaambia mwanamke, wewe toka nje. Akajilaza juu ya maiti, akajilaza, akaunganisha mikono kwa mikono, mapua kwa mapua, akaunganisha miguu kwa miguu. Na alipounganisha pale, yule kijana akaamka na akatembea. Haikuishia hapo. Baadaye Elijah akakuja akaprophesy kwa yule mwanamke kwamba kutakuwa na njaa siku zinakuja, ondoka uende nchi nyingine, ondoka uende kijiji kingine. Hivyo ndivyo yule mwanamke alipokea benefit na akapokea faida nyingi, hata kufufuliwa mtoto wake, hata njaa ikaondoka. Na wakati wa disaster ambayo ilikuwa inakuja, Mungu alikuwa anamuongelesha mtumishi wa Mungu kwa sababu ya hii. Angalia mtu anaitwa nani? Isaka alipotaka kubariki, Alipotaka kubariki watoto wake, aliambia hao watoto wake, sasa enda ukanitafutie, Ukanitafutie nini? Ukanitafutie mawindo, unipikie chakula kitamu, nile nishibe, niweze kukubariki. Kuna baraka nyingi ambazo ziko ndani ya watumishi wa Mungu ambazo zimejifichanga na watu ambao hawajuangi. Kuna blessings ziko pale tu zimejaa pale. Ndani ya wale watumishi wa Mungu, ndani ya ile anointing iko ndani ya mtumishi wa Mungu. Maana ukimtendea yule, ukimpatia kikombe cha maji, umepatia Mungu. Ukimpatia nguo, umepatia Mungu. Utaona ya kwamba si mwanadamu umepatia, utaona kwa kile, lakini unaona kule kutenda wema na ile wema ambao unatenda, yani kuna milango inafunganga automatic. Maana ukweli ya kwamba ile si sadaka ati ulikuwa unasema ati nitatoa ndio nibarikiwe, nitatoa hii, nitatoa dedication, nitatoa fungu la kumi, unajua hii ni yako mwenyewe, ni one on one na mtumishi wa Mungu. Na feel, nasikia kwa roho yangu kutendea mtumishi wa Mungu kitu, nasikia kumpatia tu kikombe cha maji baridi, nasikia tu kumpatia kitu fulani. Yani Yule mwanamke hakubishana na Elijah. Na si ati mtu anapeananga kile ambako ako nacho. No, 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 no. Haupeanai kile uko nacho. Yule mwanamke hakupeana ati kile ako nacho. No, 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 no. Alipeana, yeah? Alipeana kwa nguvu zake zote na alitoa kwa moyo wake wote. Akasema hapana, mimi nitalisha huyu hata kama. Bible inasema nini? Mwanamke mwingine alikuwa anaona Elisha na mtumishi wake Gehazi wakipita kila saa kila saa. Huyu mtu akakaa na mzee wake wakazungumza. Wakasema ba, huyu ni mtumishi wa Mungu, tumfanyie nini? Kuna baraka zingine haziwezi zikakuja ati ikiwa hivyo tu. Lazima kutakuwa na kutenda kitu. Lazima kutakuwa na kutenda kitu kwa mikono yako. Kuna blessings haziwezi zikakuja tu kama umesimama. Kuna baraka haziwezi kuja kwa maneno matupu. Kwa sababu gani? Esau basi alipobariki Esau, alipotaka kubariki Yakobo, Bible alimwambia kwamba enda ukanitafutie mwanambuzi, enda utafutie mawindo, unipikie chakula kitamu nile, ili niweze kufanya nini? Niweze kukupatia. Hata wale watu saa hii generation ya sasa, tukienda kupata baraka kwa wazazi, tukienda kupata baraka saa hii kuna zile functions za nyumbani, unasikia naenda kuona mama, mtu anatengeneza WhatsApp group, unatengeneza hizo vitu. Hizi tumeenda kila saa. Watumishi tunaalikwa huko, tunaomba pamoja na wale wazazi. Na unapata hiyo ngone mwetu ni ya kwamba, yani ngone mwetu ni twende tukaone mama ama baba. Unaona ya kwamba wakienda kule, huwa naona kule Ukambani, wakishatoa zile zawadi, wakisha sacrifice zile vitu kwa wazazi, wanapiganga magoti. Alafu wazazi wanakuja sasa, wanawekelea mikono, wanakula pamoja, wanafanya hivyo. Hivyo hivyo katika baraka za kiroho, katika baraka za Mungu. Baraka za Mungu hupatikana ndani ya watumishi. Baraka za Mungu hupatikana ndani ya wale wachungaji. Baraka za Mungu ziko ndani ya wale wahubiri ambao unaona ya kwamba kuna zingine haziwezi kuja kwa maneno matupu. Kuna blessings zingine haziwezi kuja hivyo, hata ufanye nini haziwezi kuja hivyo. Kunahitaji kufanya jambo, unafanya kitu ili ukaweze kufanya nini? Uweze kupokea zile baraka. Maana angalia, huyu mwanamke alipata faida nyingi, amepea Eliya kile chakula alikuwa nacho, lakini kuna wadi hapo ya kwamba enda ufanye hivyo na lile pipa na lile mafuta haitaweza kuisha, haitaweza kuisha. Na hivyo hivyo tu baada ya kufufua yule mtoto wake, akamwambia tena kutakuwa na njaa, na akamhamisha katika hiyo nchi, akampeleka mahali pengine. Lazima tuelewe ya kwamba kuna baraka zinakujanga kwa kubadilishana. Baraka zingine zitakuja hivyo. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akafanya nini? Akasacrifice. Mungu angetamka tu ulimwengu uokolewe kwa nguvu zake, maana ulimwengu ni wake na nchi ni yake. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Lakini angalia Mungu mwenyewe, tunasomanga hii maandiko John ngapi? 16. Mungu mwenyewe akasacrifice mwana, na alisacrifice yule mwana kwa sababu ulimwengu. Mbona Mungu angekuwa na mamlaka kusema ulimwengu uokolewe? Mbona Mungu angekuwa na uwezo tu wa kukomboa dunia hii hata bila kusacrifice mtoto wake? Lakini angalia, ana sacrifice. Ana sacrifice ili nini? Ili ulimwengu uokolewe, ili dhambi zetu zioshwe. Biblia inasema wakati Daudi alipokuwa alipoona vile malaika aliua watu 70, Biblia inasema nini? Alienda kwa kiwanja cha Arauna na akamwambia, sasa nataka unipatie kiwanja hiki niweze kutengenezea Mungu madhabahu. Arauna akamwambia, mimi nitakupatia kiwanja free, hakuna haja ya kunipea pesa. Daudi akamwambia, siwezi kumtolea Mungu kitu hakina thamani. Biblia akasema, nitaweza kununua kiwanja hiki kwa gharama zangu na nitaweza kufanya hii, maana sitaki kutolea Mungu ama kufanya kitu yenye haijanigharimu. Kila blessings iko na gharama zake. Kila blessings iko na gharama zake za kufanya. Lazima utafanya something. Mungu anaweza akabariki, Mungu anaweza akafanya hii, lakini kuna zile personal blessings unaweza ukapata kwa watumishi wa Mungu hata bila kuambiwa na mtu. Kuna zile baraka unaweza pata wewe mwenyewe tu hata bila kuambiwa hati fanya ama fanya hii. Na unapofanya hivyo, kuna milango zingine zitafunguka, kazi zingine zitafunguka automatic, demons zingine zitakuondokea hata bila kufukuzwa na mtu. Mambo mengine itatendeka tu hata hautajua vile itaenda, maana ni baraka za Mungu. Biblia inasema nini? Wakati Abrahamu Mungu alimwambia nitakufanya baba mataifa, haikuishia hapo. Ukisoma Genesis chapter 5, Soma Genesis chapter 5, I think it's chapter 5 verse 15 ama 15 verse 5. Ukisoma hapo utaona hiyo maandiko hapo. Mungu akamtoa nje akamwambia sasa nitakubariki na utakuwa baba wa mataifa. Nataka waangalie kuna mbadilishano hapo wa kitu hapo. Kuna kitu walifanyana hapo. Ni kitu gani hiyo? Bible inasema akaenda akamwambia nitafutie ndama, nitafutie mwanambuzi, nitafutie hii na hii na hii na hii. Basi akaenda akafanya hivyo. Na alipofanya hivyo basi Mungu akaweka agano naye. Hata hivyo ukisoma hapa pale mwisho ali-offer Isaac. Yeah? Yaani haupeanangi kile ambacho juu uko na mingi. Kupea Mungu ama kubariki mtumishi wa Mungu ama kupea Mungu, maana ukipea mtumishi umepea Mungu, si ati uko na pesa, si ati uko nazo, inakuanga ni sacrifice. Unasikia kwa moyo wako area kwamba, lakini shetani naye huanga anazuia watu hapo wasije wakaelewa na wasije wakajua nini ambao watu wanapata baraka kwa njia gani, watu wanapata neema kwa njia gani. Yaani hiyo ni personal tu blessings zako, hizo ni baraka zako tu, ni baraka zako tu unatafutanga kwa njia ingine, ni baraka zako tu, yani Mungu anakupatia neema tu. Unazipata tu kwa njia ingine ambayo ni njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. I think kuna mtu nafundisha, kuna mtu anashikanisha kitu hapa. Hivyo ndivyo baraka za Mungu hupatikana. Huwa baraka hupatikana. Junananga kuna watu ambao wanajua kutembea na watumishi wa Mungu, wanajua baraka zile zitatokanga kwa watumishi wa Mungu. Unasikia mtu amejitoa, amenunulia mtumishi wa Mungu gari, mtu hawatoangi kwa sababu amejionesha. Na wale ambao wameshajua siri hii, saa hii enda uchunguze, wako mbali sana. Wale ambao wameshajua siri hii, ukishaona huyu mtu ni wa Mungu, ukishaona huyu mtu ni mzuri, ukishaona huyu mtu anafanya kazi ya Mungu, ukiweka baraka kwa huyu mtu ama kumpatia kikombe ya maji baridi, Yesu akasema ya kwamba hakika haitampotea kamwe. Hakika hakuna siku ambayo utaweza kukosa. Siku moja nikiwa nimekaa nikiwa kijana kijana nimeokoka hivi, basi nilikakuwa na simu, na ile simu nilikuwa nayo sikuwa na simu nyingine. Kijana mmoja akatokea tu, alikuwa tu ameinuliwa na Mungu, alikuwa tu ameanza utumishi wake, nijapokuwa mimi nilikuwa chini kidogo, lakini yeye utumishi wake alikuwa ameinuliwa na Mungu, utumishi wake uko sawa. Sasa akakuja kwa madhabahu mahali nilikuwa nimekaa, akaniambia kwamba unajua nimepoteza simu. Sasa hiyo nikasikia roho yangu imechafuka kidogo. Sijui nini ili happen, mimi nikamtolea simu, nikampatia. Na mimi nikabaki hivyo. Kukaa Mungu akanibariki na hiyo ilikuwa ni simu yangu ya kwanza. Akanibariki na simu nyingine. Siku moja nilikuwa nimekaa kanisani hivi tu, watu wakatoa sadaka, nikafikiria nitatoa nini hapa? Sina kitu. Hautoangi kwa sababu ati uko nazo ama uko na vitu. Nikasikia tu nimeguzwa tena. Nikachukua, hata sikutoa laini, nikachukua simu yangu nikapeleka kwa kikapu ile ilikuwa ya sadaka, na mimi nikanyamaza. Leo hii naweza nikashuhudia yale Mungu ambaye ametenda, yale Mungu ambayo amefanya, yani na nimeshuhudia baraka nyingi ya kwamba nimeona vile Mungu anatenda kazi. Atakaye mnywesha mmoja wao kikombe baridi, hakika haitampotea. Abrahamu alipotafuta sadaka ikosekana, Mungu akamwambia nipee huyo mtoto. Mungu anatakanga the best, si kilema. Biblia inasema na alaaniwe apatie Mungu kilema. Abrahamu Mungu akamtest, akamwambia sasa, na ni mtoto peke yake. Mtu amekaa kama 100 years sana mtoto, amekaa na utaza hiyo miaka yote. Alafu Mungu anakuja anampatia mtoto, na akimpatia mtoto basi anamwambia tena nitolee huyo mtoto. Na Abrahamu hakukataa. Na kuna maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia, kwa sababu umesikia sauti ya Mungu, kubariki nitakubariki. Kwa sababu umesikia sauti ya Mungu, kukuinua nitakuinua. Hivyo ndivyo baraka za Mungu huanga zinachukuliwa. Walikuwa wanatoa sadaka hekaluni. Mama mmoja alikuwa katikati ya matajiri, wakawa wanatoa wakatoa. Yule mama alikuwa na peni mbili, akakuja akapeana na moyo wake wote. Na alipopeana kwa moyo wake wote, Yesu akafumbua kinywa akamwambia kwamba naona yule mama ametoa zaidi kuliko wale, maana wale wametoa kupunguza tu utajiri wao, lakini mama ametoa kulingana na moyo wake wote. Kuna blessings zingine haziwezi kuja kwa kutamkiwa tu. Kuna baraka zingine haziwezi kuja tu kwa sababu umetamkiwa. Lazima kuna action utachukua pale. Lazima kuna kitu utafanya pale.
Kuna ile matendo huanga ina boost yale maneno inakuja kwako. Kile kitendo ambao utafanya kwa njia hiyo, na yule mtu anapotamka maneno basi ana boost, eh? Yaani ile sadaka ina boost yale maneno, eh? Na unapokea zile. Kornelio akaambiwa kwamba maombi yako, sadaka zako zimekubalika. Eh? Yale maombi aliomba na sadaka ambazo alitoa zimefanya nini? Zimeweza kukubalika. So ni tuweze kupata ufunuo na tuweze kuelewa baraka za Mungu hupatikana vipi. Baraka za Mungu unapata kwa njia gani? Unaweza ukajifungulia milango. Kama vile unaamini ya kwamba ukipea mtu kilema pale nje utabarikiwa, unaamini ya kwamba ukienda kupea mtu pale nje utabarikiwa. Je, na watumishi wa Mungu si bora kuliko hawa? Si ati si ni bora zile, lakini ukipeana kwa mtumishi wa Mungu umepea Mungu. Ndio ni the same ukipea wale vilema umepea Mungu. Lakini hii inataja mmojawapo wa hawa, kikombe ya maji baridi. Maana hawa wamebeba upako. Na mimi sizungumzi kwa habari zangu, nazungumza kwa jumla zile baraka hupatikana ndani ya watumishi wa Mungu. Hivyo ndivyo watu wanabarikiwa, watu wameinuliwa, na wale wameshajua siri hii, basi hawa watu hukaa vizuri. Wale watu wameshajua siri hii, hawa watu ukapata wanaendelea vizuri, wanaishi vizuri, wanaishi na amani, na wanakaa na baraka nyingi ambazo haziishi. Kuna sadaka za kuna kutoa kupitia nini? Kupitia fungu la kumi, Thanksgiving, kuna hizi dhabihu ni nyingi ambazo watu wanatoleanga Mungu. Lakini hapa nimezungumzia yani ile one on one na mtumishi wako, hata si pesa. Hapa inaongelea kikombe ya maji baridi. Hapa ndio inaongelea kumpatia tu kikombe ya maji baridi, wala hata si ati unga, ama inaongea nini? Si ati unga, kikombe ya maji baridi. Basi nasema haitaweza kumpotea kamwe. Hivyo ndio blessings huanga zinachukuliwa. Watu hupokea baraka kwa njia hii.